Siku ya jana kwenye huduma ya Hosanna Christian Center ambayo ilikuwa inatunzwa na Mama Irene Nzwara, huyu ni askofu lakini kwa sasa ni marehemu. Nilifurahi sana kwa sababu nilimuona ndugu yangu, rafiki yangu Adolf Nzwara ambaye sikuwahi kujua kwamba ndiye ambaye ameachiwa kanisa lile baada ya Askofu Irene Nzwara kufariki. Na huduma hii ina muda mkubwa sana, yani ina muda mrefu sana pale jijini Mwanza, na kuna wakati fulani niliwahi kupata bahati ya kwenda kushiriki ibada mahali pale ambako alikuwa akiongoza marehemu Askofu Irene Nzwara. Sasa siku ya jana nikamwona ndugu yangu Adolf Nzwara akiwa anahudumu kwenye ibada. Nikataka kufahamu kwa sababu toka alipokuwa amefariki mtumishi huyu wa Mungu Askofu Irene Nzwara, sikuwahi kufahamu nani ambaye ameachiwa huduma hii. Na kama ambavyo unajua hii huduma ilianzishwa na baba yao, yani Askofu Nzwara mwenyewe. Lakini sasa nikataka kufahamu baada ya mama kufariki nani ambaye ameachiwa kulinda kanisa hili? Ndipo ambako nikamtafuta Adolf Nzwara na kutaka kujua, je, ni yeye ndiye ambaye ameachiwa kanisa? Lakini pia niliweza kupita kwenye page yake, lakini pia niliweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikaona amepiga picha, amepiga magoti, alafu kama watumishi wanamuombea. Nikatafakari tu kwamba labda kuna uwezekano amewekwa wakfu katika jambo hilo ili aweze kuendelea na huduma ambayo alikuwa ameiacha mama yake ambaye alikuwa ndio Askofu Irene Nzwara. Sasa nimezungumza na Adolf Nzwara, huyu hapa akielezea machache vile ambavyo amenieleza kuhusiana na huduma hii kubwa ya Hosanna Christian Center.
Asante sana mtu wa Mungu Uncle Jimmy kwa nafasi hii ambayo umenipatia tuweze kuzungumza. Mimi kwa majina yangu naitwa Adolf Nzwala, ni kijana wa kwanza wa marehemu Askofu Robert Nzwala pamoja na marehemu Irene Nzwala. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii pia. Mpaka sasa hivi hakika tunasema yeye ni Ebeneza. Amekuwa mwema sana kwenye maisha yetu kwa namna ya kipekee. Nikianza na kifo kilivyotokea cha mama yetu mpendwa Askofu Irene Nzwala, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Alijisikia kichwa kinamuuma sana, na baada ya hapo tukampeleka hospitali kwa ajili ya kufahamu ni nini kinachomsumbua, na alipofanyiwa vipimo akakutwa na malaria lakini pia na typhoid. Lakini kabla ya malaria na typhoid, mama alikuwa na pressure pamoja na kisukari. Kwa hiyo tukiwa pale hospitali pia kisukari kikashuka na pressure ikapanda kidogo. Kwa hiyo wakaamua kumlaza ili kuweza kuona hali yake inaendeleaje. Kwa hiyo alipumzishwa pale kidogo. Kuna hospitali moja hapa katika jiji letu la Mwanza, akapumzishwa pale, lakini baadaye hali yake ikaendelea kuwa mbaya, ndo wakamrifaa kwenda hospitali ya Bugando. Kwa hiyo Jumatano akapelekwa Bugando, na kwa hiyo akaendelea kupatiwa matibabu pale, akapokelewa, akapatiwa matibabu. Kwa hiyo alilazwa pale Bugando Alhamisi na Ijumaa, lakini Jumamosi usiku alifariki usiku wa tarehe 19 mwezi wa pili 2021, ndipo ambapo umauti ulimkuta na akawa ameenda kupumzika kwa baba. Na baba yetu sisi Askofu Robert Nzwala alifariki mapema, ilikuwa ni 2006. Yeye ndo alitangulia kufariki. Kwa hiyo baada ya yeye kufariki, basi mama akaendelea kushika huduma ambayo ni huduma alianza mzee Askofu Robert Nzwala. Na baada ya mama kuendelea, basi tuliendelea kumtumikia Mungu pamoja na mama, kwa sababu mimi nilikuwa ni kiongozi pale kanisani kwenye masuala ya vyombo, lakini pia nilikuwa nasimamia praise and worship team. Jumapili ya kwanza ya mimi kusimama na Nafikiri ndo clip ambayo pia imezunguka sana kwenye mitandao mingi ya kijamii. Nafikiri hata ndipo brother Jimmy ukaiona. Ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 18. Ilikuwa ndo Jumapili yangu ya kwanza kusimama na kuzungumza. Ninamshukuru Mungu sana, alionekana kwa njia ya kipekee na kwa kiwango cha tofauti sana. Mimi mwenyewe sikutegemea. Na unajua wakati unajua sasa unakwenda kusimama, ule usiku wa Jumamosi ulikuwa usiku mgumu sana kwangu, kwa sababu nilikuwa nashika Biblia, nasoma hili, nafanya hivi, yani ilikuwa usiku mgumu sana kwangu, lakini paka kucha na muda ukafika, Mungu, nikamwambia tu Mungu nitumie kadri upendavyo, ndicho nilichosema. Na ninamshukuru Mungu kwa kiwango cha tofauti sana Mungu alijidhihirisha, mpaka mimi mwenyewe nikamshangaa Mungu. Na nilijisikia tu kushare ile clip ambayo nilirekodiwa kanisani. Nilijisikia tu kushare na baadhi ya marafiki nione kitu ambacho wataniambia, lakini wakaanza kunipongeza, Mungu aendelee kukutumia. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba huu ni wakati sahihi wa mimi kusimama. Na uongozi wa kanisa hapa jijini Mwanza, wazee wa kanisa na washirika wote wameridhia kabisa kwamba wewe ndio baba yetu, kwa sababu hata Jumapili ya mwisho ambayo mama alisimama alisema maneno haya kwamba anamshukuru Mungu ambaye amejibu maombi ambayo alikuwa akiyaomba kwa muda wa miaka 10 kuhusiana na mimi kusimama na huduma. Kwa sababu nilimpigia simu nikamwambia, nakumbuka ilikuwa ni Alhamisi ambayo Jumapili yake ndo akatangaza. Nilimpigia simu Alhamisi nikamwambia, mama, nimesikia ndani yangu sasa kuingia rasmi kwenye huduma full time kumtumikia Mungu. Mimi niliongea na sikujua kwa nini niliongea yale maneno kwake, yani kwa namna hiyo. Nikamwambia tu mama, nimejisikia sasa hivi, nasikia ndani ni wakati sahihi wa mimi kumtumikia Mungu. Sasa naingia kwenye huduma full time, kwa hiyo naomba ulielewe hilo. Na nikawa niko katika maandalizi ya kuanza chuo cha Biblia tena, kuendelea na masomo. Kwa hiyo Jumapili yeye akatangaza kanisani kwamba Mungu amejibu maombi yake ambayo amekuwa akiomba miaka 10. Sasa tukiongelea miaka 10 ni tangu baba afariki mpaka mama anasema Mungu amejibu maombi yake, ni muda wa miaka kama 10 na kitu. Kwa hiyo amekuwa akiomba, akiniombea mimi nisimame na niingie full time kwenye huduma. Na ninamshukuru Mungu, Mungu amefanya kwa wakati wake. Na kama Mungu aliruhusu jambo hili litokee, nimemwambia Mungu kitu kimoja: umeniamini kunipa jukumu hili ambalo ni zito, ambalo kwa akili za kibinadamu ni gumu, lakini kwa sababu anayeniwezesha ni wewe peke yako, kwa sababu wewe ndio kila kitu katika maisha yangu, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikasema tu kwamba nimemwambia Mungu kwamba yeye anitumie apendavyo. Na kuna picha nyingine ambayo pia imeonekana ni kama wachungaji wakiniwekea mikono, na nimewekewa mikono tarehe 18 siku ya jana. Pia baada ya ibada kulikuwa kuna tamasha ambalo liliandaliwa na wachungaji wa jiji la Mwanza, na kwa neema ya Mungu pia nilipata nafasi ya kushiriki kwenye tamasha lile. Kwa hiyo tamasha lilifanyika katika kanisa la MICC ambalo linaongozwa na Dr. Zakayo Nzogere. Sasa wakati tumeanza tamasha, tunaendelea na uimbaji, mimi ikafika zamu yangu kuimba wimbo, kulead. Nikawa nimelead. Baada ya kumaliza ile nafasi yangu ambayo nilikuwa natakiwa kuifanya, Pastor Zakayo, Dr. Zakayo Nzogere akasimama na kusema kwamba anaomba kanisa lisimame na waniombee na kuniwekea mikono kwa ajili ya kuingia shambani sasa Mwa Bwana. Lakini rasmi niseme kama kuwa ordained sasa, kumtumikia Mungu na kuingia shambani mwa Bwana ndicho kilichofanyika siku ya jana, kwamba waliniwekea mikono baadhi ya wachungaji wa jiji la Mwanza akiwepo Dr. Zakayo Nzogere, Pastor Goodluck Kyala ni moja kati ya wachungaji ambao nimekuwa nao karibu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kama kaka zangu pia. Kwa hiyo wameamua kunibeba na kunishikilia na kunisaidia kuendelea kunifundisha kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini tarehe 25 Jumapili ijayo tutakuwa na ibada. Tarehe 25 tutakuwa na ibada nyingine ya kushukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu Bishop Irene Nzwalla ambayo Mungu amemtumia na maisha na ile legacy aliyoiacha kwa watu mbalimbali. Tutapata nafasi pia ya kusikia shuhuda mbalimbali. Kwa hiyo pia wazee wa kanisa na uongozi wa kanisa katika jiji la Mwanza, hapa katika huduma yetu ya Hosana, basi wakasema pia itakuwa ni nafasi nzuri ambayo nitawekewa mikono sasa kuachiliwa rasmi kuanza kutumika kwenye mafuta ya uchungaji.
Chomoza, a hub of hope.